We're going to drop right on this show, usicheze mbali. Dakika 39 baada ya saa 7. Good afternoon to you. Mimi naitwa Mwende.
Kwami baba la baba Clemo hapa ndani ya mpango mzima.
Wewe, we, we, we.
The music mastermind.
Hallelujah. Jamani, nipeni jina. Nipeni jina.
Music mastermind.
Hapa kuna mix master master sijui nini.
Jina. Music mastermind.
Ehe.
Okay, go on, go on, eh?
Music mastermind.
All right, thank you very much. Eh, Clemo?
Baba.
Baba la baba.
My God, I'm just Mwende. Give me a name, yo. Give me a name. Nipatieni jina watoto wangu wa Twitter 22277 na pale kwenye Facebook. Maanake siku ni kucheza, tunacheza na ganji, kipenda hela katika Sport Pesa, msikilizaji, ambapo kuregister is very easy na ni only 2 bob kupitia SMS line.
Cheza na pesa. Yeah.
Unaandika tu neno game, unatuma kwa 79079, kisha utapokea ujumbe mfupi ambao utakuambia sasa tuma yani ehe, sasa utabidi utume SMS nyingine ambayo imeandika neno accept.
Accept. Yaani kubali. Accept.
Hiyo yote unatumia shilingi kama ngapi?
Mbili peke yake. Kwa hivyo yote ni nne.
Kwa hivyo SMS. Absolutely. Na ukisha register basi nitakueleza vile ambavyo sasa utakuwa unatoa pesa kutoka kwa M-Pesa yako na ni rahisi. Enda pale kwenye M-Pesa, paybill number weka ile ya 955100. Sawa, pesa zitakuwa zimetoka kwenye M-Pesa yako zimeingia kwa ile inaitwa S-Pesa ambayo ni Sport Pesa account.
Aha.
Alafu kama wewe ni mtu wa Airtel usijali, tumia paybill name neno Sport Pesa. Sawa, kama wewe ni mtu wa Orange Money tumia nambari 079079.
Yep.
It's easy, it's fun, it's interesting kutengeza hela kupitia Sport Pesa. Unakwenda sasa hivi tu kwenye website yao ambapo ni www.sportpesa.com. Unaangalia ni mechi gani ziko leo, ni gani unaziona pale zimeandikwa freshi, kisha unaanza kufanya single betting. Kumbuka una bet kuanzia so mpaka pesa ngapi?
20,000.
Na sasa hiyo sio shida, hata usifikirie kuhusiana na hiyo pesa unatumia. Think about the jackpot.
24M.
Mama yangu ndio hapo mdomo, yani unaona mdomo kama unakukosa vile.
Hey, mpaka naogopa kuisema. 24M.
Hata unaweza kununua kile kiatu Jose Chameleone amenunua.
Hey.
Jose Chameleone amenunua kiatu cha 1.2 million.
Yeah.
Hicho kiatu.
Pesa za Kenya, pesa za Kenya.
Lakini kiatu
Si za Uganda, si za Tanzania, za Kenya.
unaweza kununua hicho kiatu ukiwa wewe una participate katika SportPesa.
Rahisi sana.
Lakini speaking of which, hicho kiatu cha Jose Chameleone kina fly ama anaweza fly nacho?
Yeah. Ah, hata kutembelea tu.
Mchangani ama atatembea wapi?
Au unaweza tembea mchangani, na mimi nategemea unataka kutumia wapi?
Ai! Ai!
Yeah.
Tutakuja kueleza jinsi ambavyo amewajibu mafans walivyomwambia wewe, ebu have discipline ya financial discipline.
Usifanyie hivyo.
Amewajibu. Amewajibu wewe.
Na tukibaki hapo, baadhi ya watu pia ambao wanatujibu kwenye mtandao wa watu wa Facebook ambao kipenda fan page yetu ya Radio Maisha, naitwa Riziki Minde wa Kwata Unit anasema pande za Kariakoo play mahaba ni uwe yake maua sana kwa sama iende wana wote ambao wanasikiza show, watu kama kina Pido G hawa wa Omari na Shadow Gangster kutoka pande za Kwata Unit. Afu mwingine ambaye pia namcheka jita Kilema Asere anasema Dar es Salaam haja haja hapo mjengoni, play Don't Bother yake Joe Makini featuring yake hala kwa wote ambao wanasikiza show.
Tuko poa.
Afu lile nchili pia namcheka anasema from Malava hipo hii hapo, anasema hivyo licha mimi ni fani mgeni, karibu sana. Asemaje? Anasema lakini niko ndani kwa kishindo, karibu sana mama. Anasema mgusie Topogo yake Ommy Dimpoz Orondo Masi pia namcheka anasema connect, niko locked mara hiyo hiyo, niangusheni nisambazie raha yake ya moto bandi mwendee Hells Ismail akiwa Nairobi, ni Masi wa Mombasani Likoni, anasema hivyo. Afu Thomas Michigia anasema pull up from Moi University LD.
Pull up.
Thomas Mishira, niko locked ndani kama mimba ya mwezi mmoja, please drop yule yule ya Robilicious 255, kwani iko nini?
Aha.
Anasema hivyo. Afu Caroline Ndwigi anasema Karen tuko locked kwa mpigo DJ Genius, play for me nice and lovely ya Eddie Kenzo itakuwa fresh sana.
Ai.
Evans Osini anasema kutoka Donholm Nai, napenda show yenu sana, nawagotea mabro zangu zapo akiwa Ega Obadia akiwa Kikuyu, Santos akiwa LD na wote nawaambia tuko mbele pamoja.
Mimi naona kwenye Twitter washaniamkia nakwambia. Safi ya Chris Muthama ananiambia mwendewe wacha wakuite Madam Loto. Ai.
Mrs. Lotto, yani pesa.
Prince Vince, asante sana na Deno na kuona sana kupitia Twitter. Jack Pendo na kuona sana, anasema nagharamia will make my day. Msanii chipukizi tunakucheki sana. Boni Hazard tunakuona, nataka kusikia vunja ni kupasua. Vunja hiyo sasa.
Vunja ni kupasua.
Ambassador Rongai tunakuona sana. Yasin Barcelona anasema mwendee wacha wewe wakuite ati toto rangi rangile. Sasa ni gani sasa hiyo jamani?
Si mbaya.
Ai, sitaki hiyo.
Rangi rangile.
Sitaki hiyo, hii inamaanisha sijakuwa decided. Busy Rapper nakuona na Hemstone unasema mwendewe ni mama yao. Okay, hiyo lakini si Shanikwa. Shanikwa ashachukua hiyo.
Naweza saidiana.
Hata ni mude.
Nitakuwa masomo.
Ama Kofi Hana anasema wacha kuite honey. Ai, sasa hapo sinafikiri ni mmoja ananitaga hivyo jamani. Hey, tuone kazi.
Sio mbaya. Oi.
Ndio
Inakuwaje?
Vipi mtu?
Tuko poa mwanangu, tuongea nani, tuko wapi? Yo.
Hapa ni Umoja Center.
Ehe.
Na wapata sauti ya mitulia, nimeona kama mzuka tu yani.
Hivyo asikwambie mtu mwanangu.
Tena tukiendaga.
Radio Maisha, hello.
Eh.
Aje aje.
Clemo, mambo vipi vipi vipi?
Yo. Mambo freshi.
Bila shaka umedunda maeneo ya Eldoret, Bon Harvard mwenyewe hapa.
Kuna semaje huko Boy Hazard?
Nakuambia huku Radio Maisha linatesa, ukipita vinyosi vyote na mahoteli
Aha.
Acha apate habari.
na magari, Radio Maisha linatisha, unasikia sauti pia Mwende akisengenywa kina na Clemo na DJ inatisha sana.
Lakini wewe unatembea tembea ukifanya nini bro wangu?
Bas, unajua kawaida ya maisha ni kutembea bwana, kutafuta kama pamoja utakula nini?
Uza njugu nini?
Ah.
Lazima ujipe shughuli kuzunguka huku na kule.
Safi baba.
Sawa. Amejieleza vya kutosha. Radio Maisha, mambo vipi? Eh?
Mwende.
Mambo, tuko na nani?
Mko na Joni hapa
Aha.
Tuna represent kutoka Mwea.
Hapo sasa.
Hello.
Mwende.
Mambo.
Poa sana.
Tuko na nani?
Unaongea na Julius wa Kikuyu.
Aha.
Kuna sister yangu anaitwa Lilian akiwa Kitale na Rachel anasema wapi wanasikiza show.
Aha.
Sasa ambia DJ anichezee.
Eh.
Kadushinyau.
Bisnyao.
Hebu sema tena.
Bushnyau.
Hebu imba tena eh.
Nasema kadushinyau nikazie.
Kazie.
Kwani imefanywa remix? SMS msikilizaji unaituma pale toka 22277 sisi tunakuconnect mara hiyo hiyo. Kwa mfano mrembo anasema anaitwa Yvonne kutoka Macha. She's 24 years, anasema anatafuta a serious guy. Anasema I have my own business. So the guy ako 27 to 30 years. Kama unamfeel huyo mrembo Yvonne kutoka Macha ni 22277. Steve Namana kutoka Kitale, tuko mbele pamoja. Ticha Wenga anataka kusikia asanteni kwa kuja. Saida Mombasa nataka niitwe Fire Mama. Ah, hello, hello.
Mama moto.
Moto ya moto ama ni wa moto?
Sawa.
Wa moto si mbaya. Wa Katai nimekuona sana, Roba nimekuona sana. DJ umefurahi? Hapo aje, hapo sawa.
Watu kuna kitu amesema kwa group lakini siwezi sema.
Tuantu amesema nimemwona ni mchokozi.
Umemwona?
Kesho itafika tu ingia hapa. Lakini kwa sasa tusikize ngoma ya msanii mpya ambaye anachipukia,
Yeah. Unampata hapo kwa mara ya kwanza, pia unapata chance ya kupiga story naye, unamshauri kama anaweza, kama hawezi pia ajipe shughuli zaidi.
anaitwa Mr. Dawa.